Makongo, nyumba inauzwa Makongo. Hiyo ni lami, barabara ya lami ile pale inaelekea Mlimani City. Nyumba iko mita 50 kutoka lami, nyumba inauzwa mita 50 kutoka lami. Angalia hiyo neighborhood, angalia hiyo neighborhood. Ni nyumba ya vyumba vitatu, nyumba kali mpya ya vyumba vitatu, imejengwa kwa ajili ya kuuzwa tu. Tajiri yangu ni mfanyabiashara, ameijenga kwa ajili ya kuuzia wale matajiri. Tajiri yangu, nyumba iko Makongo, nyumba ni mpya kali na ina neighborhood kali sana na mazingira mazuri. Huku nyuma kuna msitu wa asili na kuna servant quarter, umeona huko chini, na kuna nafasi kubwa, kunaweza ukaweka swimming pool, garden kubwa. Tajiri yangu, nyumba ina hewa safi na mazingira ni makali, sehemu ya garden, sehemu ya swimming pool. Hili ndio jiko lake, tumeingia ndani, hili ni jiko tajiri yangu. Nyumba ni kubwa kabisa. Hapa ni sebuleni pamoja na dining hall, sebuleni pamoja na dining hall tajiri yangu. Tajiri yangu kimbia, hii ni Makongo, nyumba tumeitangaza leo ni mpya. Tunaingia kwenye master bedroom, nataka nikuonyeshe master. Madirisha makubwa kabisa, madirisha makubwa mawili, kuna makabati. Angalia choo kilivyokuwa cha kisasa. Choo ni cha kisasa tajiri yangu. Hii ni Makongo tajiri yangu, na kuonyesha na baadhi ya vyumba vingine, vyumba vingine ambavyo sio master tajiri yangu. Kimbia, nyumba inauzwa Makongo, ina hati square mita 800, ina hati miliki kutoka wizarani, milioni 365 maongezi, bei maongezi, bei maelewano tajiri yangu. Square mita 800 ina hati. Hii ni Makongo, nyumba mita 50 kutoka lami tajiri yangu. Karibu sana Makongo.